Hello, good morning. Congratulations, Senior Dave. Thank you kwa sababu umetufanya we can now smile. Unajua wakati Mungu amesema enough is enough, wakati everything imecome to a stand, Mungu amekasirika. Bravo amekosea. Bravo, yani kile chenye alikuwa na kihitaji amekipata. That is why mimi niliwaambia Bravo nguvu nayo hana, nguvu hana. Kile kitu ambacho Bravo ako nayo ni uoga yenye alipata at first kuturushia, tukamuogopa Bravo, tukasema Ngai Bravo, hey, usiguse Bravo, usiguse Bravo. Yani tukaona how dangerous Bravo is. But all in all, Bravo was using evil powers. Bravo was not energetic enough. Lakini saa hii tunamwambia kufa na ufe vizuri, kufa na ufe vizuri, na mahali utapotelea potelea hapo, ukiendelea kupitia kauchungu the all of your life, yani zile siku zote zenye ulikuwa uishi, ka ukiteseka mahali utakuwa. Rest in pain, Bravo. You know my good people, there are sometimes kuna mtu fulani anaweza akakufa, lakini badala ya kulia ukapata muna smile, mnafurahi. Kwa mfano mchawi mwenye anajulikana kwa kijiji kabisa, mchawi mbaya, akifa watu wanasema hai, hey, tumepumzika. At least mnafurahi, there is something good ambacho mmekiona, maana amekufa na mnajua amekuwa so notorious kwa kuwa troublemaker in that place. Hata hapa pia kwa Senior Dave unaweza ukaona tunasema tunafurahia kwa sababu Bravo amekufa. Hata nimevaa nguo yenye inasema danger. We are happy. Maanake Bravo ametusumbua. Tumetamani sana Bravo afe, lakini hayo yameambulia patupu. Tumetamani sana itakuwa nani atatokea mahali fulani amweleze Bravo, lakini Senior Dave ametuheshimiza. By the way, unajua sisi tukiona kitu kizuri we must talk about it. DCI Fred ako mahali fulani anateseka, and I'm coming with that video because I have there is some clue ambayo niko nayo na kuletea baadaye. But Senior Dave umefanya kitu ya muhimu. Sahi even the mission ya kwenda Zanzibar it will go smooth. Manake mimi niliwaambia, na unajua kuna watu wengine tulikosana nao nilipowaambia ukweli, nikawaambia ni kama hata hii safari ya kwenda Zanzibar itakuwa ngumu. Why? Kwa sababu Senior Dave, hata unajua mnaweza mkajiuliza swali, ni kwa nini Senior Dave hataki kuja live kuchangiza? Senior Dave si mjinga. Senior Dave ni mwerevu na anajua, kwa sababu akiweza kuja live achangize pesa, Bravo is there waiting for that money. Manake kumbuka, Bravo ndiye alisema na akadeclare any money ambayo itachangwa kwa Senior Dave, it is my money. That's why ana make sure pesa ikichangwa anaikujia. So maybe that is why Senior Dave alikuwa so silent, praying, dedicating himself to God ili amumalize kwanza Bravo, ili akicha kuchangiza mambo hiwe iko smooth. Sasa hivi ndio saa hii tunaenda kuona Senior Dave akicha live, tuchange pesa and we make sure that Mavingumu is also gone for good. Maanake tunaweza tukafurahi eti Bravo amemalizwa, halafu kwa sababu bado Mavingumu yuko hai akawa amemfufua Bravo, ama kama si kumfufua Bravo akafufua mtu mwingine ambaye anakaa kama Bravo, bado pia atakuwa anasumbua. So let's take this an opportunity ambayo imepatikana. Bravo afe immediately, ni safari ya kwenda Zanzibar, Mavingumu kuisha, and everything itakuwa imerudi vizuri. Champe wamepotea, wacha wapotee kabisa. Na mimi nilikuwa ninaomba Champe wakipotea, Officer Ibrahim warudi, iwe it's an exchange. My good people, by the way, nani ana raha? Nani hajafurahia? Yaani ile njia yenyewe yenye Bravo amepigwa, ile kipigo amepigwa na Senior Dave yenyewe, unaweza ukasema this is good. You know, Mungu akiamua kukutumia, haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, haijalishi wewe ni mkonde, ama hata haijalishi wewe huna nguvu, mradi nguvu za Mungu zimeingia ndani yako, kila kitu kinafanyika. David amekuwa King David mwenyewe. Kumbuka King David, David akiwa kadogo ndiye aliua the giant ambaye ni Goliath. Sasa saa hii the same way the giant ambayo ilikuwa hapa ni Bravo, ambaye ameshindikana, ambaye amekaa, yani kiburi imemtakwara kila kitu. Yeye amekaa kama ule mti, kuna mti fulani hivi unamea, halafu unachaa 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 mpaka unaweza ukakula shamba yako yote, na ni mti tu. Bravo alikuwa amekaa hivyo, lakini penye ako kama Goliath, David amekuja with small thing, Bible na nimeona rosari peke yake imempa nguvu za kuweza kumwangusha Goliath na kumwangusha chini. Goliath dead. That is what we want. We are very happy. So for now we can, mimi ile comment ambazo nataka kuona hapa, nataka kuona watu wakisema rest in pain, rest in pain, Bravo, rest in pain, go well. Mahali unakoenda, hata ukienda kweli, hata ukienda vibaya, we don't want to know, but you just go. Bora tu tuone wewe hauyuko. That is our happiness. And again, kuna huyu mtu Senior Dave need to be careful with that person. Kuna ile nyumba ya yule mzee, na mimi nakaa kusema Senior Dave, make an arrangement to make sure that that house is burned down. Ile nyumba ichomeke iishe, na yule mzee ikiwezekana hapate adabu yake. From there ndio safari ya kwenda Zanzibar itakuwa smooth na haitakuwa na vikwazo. Manake hata tungefanya safari Bravo akiwa yuko, yule mzee akiwa yuko, bado safari ya Zanzibar ingekuwa na vikwazo mingi sana, maana they were going to interfere with that journey. Lakini for now we are moving smooth. I love what I'm seeing and my fellow good people, nawapenda sana, maana I usually tell you let's pray each and every time. Hayo maombi ndio yametupeleka umbali huu. Because Senior Dave mwenyewe amedeclare na amesema kweli, through prayers, through the Bible ndio imefanya ameweza kubeba huo ushindi. And I knew team Senior Dave, we are a strong team. Hatuwezi kutishwa, hatuwezi kamwe kutishwa. So my good people, let's be happy, let's celebrate, and let's also continue praying because it's not yet over until it is proven to be over. Bado haijaisha mpaka tu confirm na to make sure imeisha, ndio tutasema now it is over. My good people, nawapenda sana na asante sana kwa sababu mmenipush mpaka mahali nimefika. Tuendelee kuombea Senior Dave and the entire team Senior Dave. Mbarikiwe, muwe na wakati mwema and let's meet on the next video. And by the way, kuna channel nyingine yenye ninaweka hapa juu imeandikwa Jogoo Mdaku. Ukifika huko udaku wote from all over unapata hapo ndani. Kama saa hii kuna video imeanguka huko, kimbia huko angalia, na Mungu awabariki. By the way, ukifika huko pia subscribe. Mungu awabariki. Tukutane on the next video.